Hello, welcome back, and nataka nikuonyeshe namna ambavyo Python wana uwezo, yani the Python language ina uwezo wa ku remove the watermark. Like kama nimetoa mfano wa hii sahani, unajua kuna wengine wanakuta anaweza akapiga picha alafu akashare let's say ni Facebook or WhatsApp, and then akawa ameficha labda na kikopa, vile vitu ambavyo vinatokeaga pale wakati mtu yupo kwenye share state and vile viji emoji vikubwa na vizumu na feature let's say uso and so on. These are all in a watermark group, zote zinaitwa watermark. Like hapa hii sahani ni sahani, lakini nimeiwekea vitu, let's say tuna assume sasa these colors are watermark over the plate. Kwa how can I remove it? Na hii naweza nikaondoa ikabaki sahani yenyewe. And for that cha kwanza unatakiwa ujue ni wapi umehifadhi hiyo picha yako. Let's say unatakiwa ujue file path, kama hapa my file path, na right click alafu kisha na bonyeza properties and then nakuja nasoma hapa kwamba ipo kwenye C user and done and so on and so on, sio? After that ujue jina la picha hii nimeita koi koi, and then ujue format ya picha. Let's stand back to the properties. It's a PNG file, portable network graphic, I guess, like that. Kwa hiyo ni PNG and then inaitwa koi and then iko katika magnet file in a desktop. Ukijua hivyo, then you come to the VS Code and then you will run the code. Tayari nimesha itengeneza. What you have to do is to import some module, some packages, Python package. Na namna ya kuinstall tunafahamu, utakuja kwenye terminal and then hapa kwenye terminal uta install some module ambao kuinstall tunafahamu kuwa unatakiwa uandike pip, ambayo ni Python installer package, Python installer ambayo ni pip install, alafu kisha unaandika hizo package zako. Labda kwa mfano hapa inaonyesha kwamba natakiwa nitumie package ya OpenCV and then NumPy and then matplotlib.pyplot. Hizi ndio module tatu ambazo natakiwa nizitumie kwenye kuhakikisha kwamba naondoa watermark. And then nikishazi import like hapa kodi yangu tayari nisha run, unaona. Nikishazi import zote nakuja naendelea sasa na utaratibu kama ambavyo tutakavyoelezana. Lakini if I run this code like you see here, itanionyesha the original image ambao ndo hii hapa, ambao this image has no watermark, we call it original image. Na ndio maana tuliingiza matplotlib kwa sababu ya kuniletea this playset kwa ajili ya kudisplay image, and NumPy kwa ajili pia ya scaling is. Unaona nikipeleka hapa inanionyesha some data over here, ndio maana nikaingiza NumPy na OpenCV kwa ajili ya kuiprocess hiyo image yenyewe. So baada ya kukata itaniletea sasa the image after the remove of watermark. You see somehow some way kwamba sahani imebakishwa yenyewe. This is due to the, kwa nini haijatokea yote as exactly, ni kwa sababu nilirush katika ku command some colors and so on, but all in all I guess you got me kwamba umenipata what am I trying to talk, kwamba the image of the with the watermark now can be without watermark. Kwa hiyo usione tu kwamba umeshare picha let's say and then ukaweka something on top of you ukajua kwamba you are done. No, the technology now is so fantastic, they can remove those watermark and can get you up what you hide, for example face or whatever. So thank you a lot, and nakupa na tuta.